Sababu wengi hawajui. TradingView, vitu ambavyo tunavitumia huko mbele mtaenda kuona. Kwanza kabisa ni naomba nielezee tu TradingView. Nimeona nifundishe TradingView kwa sababu hizo notes zenyewe humu kwenye hii PC sizioni. Tazitafuta kesho.
Sawa.
Tuwe na mtu. Yaani badala ya kuja kuyafundisha haya, hii nitairekodi alafu nitairekodi, nitajitahidi nimtumie na jamaa au haja left. Okay, sasa TradingView unaiona ilivyo eh? TradingView ukiifungua ikiwa mpya huwa haiko hivi. Sawa? Huwa inakuja chart nyingi, indicators na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kitu cha kwanza kabisa lazima uelewe kwanza, utaandika tradingview.com, italeta maeneo yameandikwa super, yameandika products, bonyeza pale, halafu ndio itakuja super chart. Utakuja kwenye chart itafunguka hivi. Ikifunguka hivi, hii unavyoiona hapa nimeitengeneza. Sasa nitakuonyesha kwa mfano hii nataka kuibadili sasa. Yaani ndo ni assume hii tengeneza. Ukiangalia juu huku juu kabisa utagundua kuna sehemu ya setting hii, alama ya setting. Ukibonyeza setting inakuja hivi. Sasa kuna background ambayo ndo naiona hapo ambayo ni nyeusi, alafu kuna grid lines ambazo kuna hizi vertical.
Ndio.
Sasa hizi grid line huwa tunahakikisha zinafanana na background ili kusiwe na mistari. Kwa mfano hapa nikibadili background nikaweka hivi, unaona kunakuwa na mistari kwenye chart, au nikaongezea hivi, you see kunakuwa na vitu vingine kwenye nini, kwenye chart
Ndio. Ndio. Kwenye chati.
ambavyo unaweza kuona imekuwa kama ina gradient. Maana yake nimechagua rangi mbili tofauti, lakini ukitaka iwe solid unakuja hapa kwenye haka ka alama unachagua solid, alafu unapewa rangi moja tu. Kwa mfano ukitaka iwe nyekundu hiyo, lakini mara nyingi tunawekaga rangi nyeupe au nyeusi. Umenielewa? Sasa kama hapa nimeweka, nitabadili background ninavyotaka mimi, umenielewa?
Ndio.
I think sio ilikuwa nimeweka wapi? Kwa nimeweka hapa, yes. Sawa. Alafu na hii lazima nihakikishe fanana au naondoa opacity, sababu nikiongeza opacity hapa maana yake muonekano, alafu rangi ikawa tofauti, that means ile mistari itaonekana. Ngoja niiweke labda hivi, si unaiona hiyo? Hiyo haitaki ionekane.
Ndio.
Kwa hiyo ili niitoe hapa, lazima niifananishe na background kule juu, au niweke opacity iwe zero, maana yake haionekani kabisa. Then nitabonyeza okay. Sawa.
Okay. Ndio.
Nitakuja tena setting, nitakuja kwenye symbol. Hapa ndo kwenye candles. Unaweza kuona candle imegawanyika, tulisema kwenye body na wicks, lakini huwa kuna borders.
Ndio.
Borders ni ile cover linalozunguka. Kwa hiyo kwenye body hapa nitakuja, kwa mfano sasa hivi nataka nifanye iwe nyekundu, sawa?
Ndio.
Opacity ngao, nataka ionekane zaidi. Kwa hiyo kuna body hii na kuna body hii hapa, unielewa? Alafu kuna borders. Borders na yenyewe mara nyingi huwa tunafananisha borders zinafanana na huku kwenye wick unaweza tu kufananisha, unaweza ukaona chart inavyokuja kuwa, you see, unaona chart ilivyo.
Ndio.
So chart imekuwa kama hiyo. Hiyo hii nyingine nimeiacha sijabadilisha. Kwa hiyo nilipobadilisha mimi ni wapi? Kwenye body tu hizi ambazo ni za bullish.
Ndio.
Za bullish, bearish nimeacha kama zilivyo. Unaweza ukaona chart inabadilika. Kuna kitu kinaitwa time zone. Hapa time zone make sure, kwa sababu utaenda kwenye session, weka East Africa. Ukiipata Dar es Salaam weka. Lakini kwetu sisi ni UT 3, UTC kujumlisha 3.
Sawa.
Hapa nimeweka Nairobi kwa sababu mimi ilikuwa very easy kuipata Nairobi. Sasa hivi kama ambavyo ni saa 3 kamili kwa Tanzania na Nairobi ni huo huo muda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sehemu tutaweka indicators za market session.
Umenielewa? Zile indicators za market session lazima ziendane na muda.
Mm.
Ukikosea kuweka time zone, maana yake utajikuta ni London session inapitiliza masaa kadhaa. Kwa lazima ujue hicho. Hivi ni vitu ambavyo wengi wao wanasahau. Kwa lazima pia useti time zone iwe ya East Africa. Umenielewa mpaka hapo? Then
Ndio.
kuna wakati utahitaji kuongeza what we call pairs. Sawa? Ili kuongeza pair kwenye za currency utakuja sehemu hii hapa hivi.
Mm.
Hapa hivi.
Mm.
Then utakuja alama ya plus sign. Then unaweza kuona kuna O, kuna funds, kuna futures.
Wapi?
Sasa hapa inabidi tuweke kwenye O hapa ili usije ukalalamika. Sababu kwa mfano ukiweka kwenye forex hapo kata gold hauwezi ukaiona.
Mi sijaona hapo bro bado.
Then baada ya hapa utatafuta pair ambayo unataka kuadd, huwa tunabonyeza hiyo alama ya kujumlisha huku mbele. Sio unaziona hizi? Ukibonyeza inakuwa added. Unaikuta hapa hivi na yenyewe inaongezeka.
Ndio.
Umeelewana? So nimekufundisha hivyo vitu, kwanza ku set up chart yako, lakini kitu kingine kuhakikisha kwamba, lakini kuna wakati watahitaji ucreate account.
Mm.
Ni very easy ku create account. Unaweza kuona kama hii ni FradoFx, eh? Hii maana yake nime login kwenye account. Kuna kitu kinaitwa dark theme. Ukitaka iwe nyeupe hapa au nyeusi, unabonyeza tu hapa kwenye, kwa mfano hapa nimeweka dark theme. Hii rangi unaona ya usiku hii nyeusi. Wengine wanapendeleaga nyeupe.
Mm.
Kwa kama unapendelea nyeupe, maana yake una click hapa. Click hapo hivi utaona inakuja kubadilika. Kama hauna account utakuta hapo inakwambia sign in. It is something very easy. Okay. So hiyo tuachane nayo. Kuna indicators hizi huku. Hapa kuna indicator ambayo unaweza ukatumia TradingView kuchora liquidity etc. Ukibonyeza zinakuja nyingi. Trend line ndio inatumika zaidi. Mfano nikitaka kuchora labda sometimes kuchora highest point naweza nikatumia hiyo, umenielewa eh? Au kuchora liquidity naweza nikatumia hiyo hiyo trend line etc. Kuna tool hapa nyingine, bonyeza hapa pembeni zinakuja zote, yaani humo ndani zinakuwa zimejificha nyingi, kunakuwa na kimshale hapo, ukibonyeza zinakuja hapa. Ambayo inatumika ni Fib retracement hii ambayo nitakufundisha huko mbele kwenye darasa hili hili. Hiyo ndo tutaitumia zaidi. Then nitakuja hapa nitakuonyesha tools zingine. Hapa kuna long position na short position. Ukitaka kujua pips za stop loss na take profit unaweza ukatumia hizi. Kwa mfano ukitaka kubuy unatumia long position. Unaonaga watu wanachora chora vitu kama hivi. Unaonaga chati nyingi watu wamewekaweka hivi. Hizi ndoa zinatoka huko au hivi kwa sababu ni long position. You see? Kwa hiyo hizi zote hizi hapa nakucholea tu ili uone. Kwa zipo kwenye hii tool namba 4 hapa. Namba 5 hapa tunaenda chap chap. Namba 5 hapa ndo tunacholeaga zone. Unaona hilo neno rectangle. Si mnanisikia?
Ndio.
Ndio.
Unaweza rectangle ndo unaweza ukachora. Hapa nakuonyesha tu. Unaweza ukachora rectangle yako unavyotaka. Of course unaweza ukaibadili, kubadili rangi, kufanya nini, una click. Kisha click unakuja huku juu kwenye settings. Unaona hapa kuna rangi. Kuja unachagua rangi unayotaka. Kwa mfano unahitaji nyekundu, kwa ushaweka hii hapa. Okay, then kuna hapa kwenye T kuna wakati watu tunahitaji kuandika. Mimi napenda kutumia call hii hapa call out. Mfano hapa nataka kuandika labda this is supply, una double click alafu naandika labda supply. Nachukulia tu mfano.
Supply zone. Okay, you see, nataka kuchange background labda ya maneno hayo, nataka iwe nyekundu huo mstari, just click there. Kisha click hapo, unaweza ukaongezea opacity ukitaka ionekane kwa humo ndani, unaivuta tu kikidude, unakivuta namna hii, unaweza ukaona inaanza kuwa nyekundu. Sharp, no problem. Ni wewe sasa unahitaji ikae vipi, na muda mwingine hatuhitaji hata iwe na rangi humo, kwa hiyo tunapiga opacity 0. Hiyo hii nyingine ya umu, ila kwenye text hapa kwenye T ambayo imeondoka sasa hivi zipo nyingi, unaweza kaandika tu T maneno tu bila kuzungushiwa chochote. Itakusaidia pia, lakini kuna hii rula, kuna hizi alama hapa. Kuna wakati mwingine unahitaji kuweka weka mbwembwe, kuweka tiki, sijui x, kuweka alama memes hizi. TradingView mpaka ina vi emoji ndugu yangu. Kwa hiyo ni nyie tu mshindo kwa vitu vyenu hivyo havikuongezei faida, lakini mbwembwe tu. Kwenye hii alama ya rula hii ndo inatumikaga kupima pips. Kabonyeza hivi unakuja unapima, labda kama unataka kupima hapa hadi hapa, unachora ntaa mpaka hapo hapo, yenyewe inakuandikia sasa kwamba ni ngapi, kwamba ni pips ngapi. Kama hapa pips 14,000 moja, pips kibao, you see. Kwa hiyo yenyewe ndo inakuwa hivyo. So utaona hapa nachola chola ovyo, kwa sababu huko mbele nitaenda kukuonyesha kisha anza kusoma. So hii ni overview ya haraka haraka ya TradingView. So hapa kila pair ina chati yake. Nikibonyeza GBP USD maana yake inakuja chati yake hii hapa, na nikienda USD CAD maana yake itakuja chati yake pia hii hapa. Hapa chini chati yake hii hapa. Kuna kitu kinaitwa time frame ambacho ni hiki huku juu. Unaona hapa kwenye 4H time frame. So sometimes hii TradingView iko tofauti na 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, tofauti na kwenye MetaTrader yenyewe ina time frame nyingi zaidi hadi 2 hours. Maana yake nini? Time frame ni muda ambao unatumika kwa candle moja kutengenezwa. Kwa mfano hapa, maana yake kila candle inatengenezwa baada ya masaa 4. Nikibonyeza 2 hours maana yake inabadilika. Hapa maana yake kila candle inatengenezwa baada ya masaa 2.
Mawili.
Umenielewa wazee?
Eh, ndio.
So this is kuna swali lolote kuhusiana na TradingView?
Ah, hakuna.
Mi hapo nitaka niulize hivi, hamna ile nani sehemu ya kuweka ile indicator ya session kwenye hii TradingView?
Hiyo si nimesema, hiyo nimesema wazee, hiyo nimezungumza. Indicators hizi hapa. Ukitaka kuweka indicator mfano hii ya session, unaandika FX market sessions, naibonyeza hii hapa, kisha ibonyeza inakuja,
Ah,
imeshakuja hapa. Sema hii ni time frame kubwa, haiwezi, lakini ni hizi hapa lazima banana banana. Ukitaka kuona vizuri session, ndugu yangu, huwezi ukaangalia kwa time frame kubwa. Session moja inaenda kama masaa 8 hivi, so you have to go to lower time frame. Unaona, enda lower time frame, unaweza ukaona hapo, unaweza ukaona hii hapo. Unaona, ukienda time frame ndogo session zinaonekana vizuri, unaona eh? Sasa hapa session huwa hatupendi kutumia session zote, kwa hiyo huwa tuna edit.
ndio.
Naondoa baadhi ya session. Mfano, sijajua hapo, najua zimeingia mbili, ngoja niondoe moja. Kwa mfano hapa naingia kwenye settings, mi wanaweka session mbili tu, London na New York. Hizi zingine ni makelele tu, sababu I don't trade is trade.
Okay.
Umeona hapa sasa. Kwa hiyo session ni hizi mbili ambazo tunazitumia mara kwa mara ku trade.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna entries za session, maana yake hii inakuwa inakuonyesha, inakuwa rahisi kuchungulia na kujua ni session ipi. Tumeelewana hapo wazee?
Eh.
Hiyo ni muhimu sana. So hii ni TradingView.
Ndio. Sasa bro, hizi indicator za session kwenye MT4 si hamnaga?
Nini indicator za session? Kule utachora mistari wewe mwenye. Hamna hii indicator hii iko vizuri zaidi huku kwenye TradingView.
Ah,
Na inarahisisha of course, kwa sababu inakufanya pia usiingie kila sehemu, inakufanya usiingie kila sehemu pia.
okay. Ndio.
Lakini pia ukiwa una backtest ni rahisi kujua kwamba session fulani ina tabia hii na hii na hii na hii.
Ndio.
Umeelewana hapo? Naomba tuishie hapa kwa leo,
Eh.
Hapo tumeelewana.
naomba tuishie hapa kwa leo.
Ah, sawa.
Kesho.
Ah, sawa.
Umesema saa ngapi kesho?
2:30.
Hey, usiku mzee, usiku naweza nikawa sina
Au saa 10 ila
kuanzia saa 8.
saa 8. Ah, sawa.
Saa 10 sawa.
Sasa huo muda mimi nitakuwa niko jobu
Wewe ndo unakaa jobu mpaka saa ngapi?
mpaka saa 2.
Tukafanya usiku sasa.
Mi nakaa mpaka saa 2 kamili, ndio maana mi nikaomba kama ingewezekana ingekuwa saa 2:30.
Haya, no problem.
Sawa.
Watakia usiku mwema.
Asante.
Asante na.